Serikali imetakiwa kuangalia bei za vyakula na dawa za ufugaji, hasa ufugaji wa kuku, ili kuwapa fursa vijana mashinani kuanza ufugaji kwa ajili ya kujitengenezea ajira. Akiongea na vyombo vya habari, Mohamed Kalume Kalama amesema kuwa biashara ya ufugaji wa kuku inalipa, ila pembejeo ikiwemo dawa na chakula ni bei ghali.
Mwanzoni tulipoanza ilikuwa madawa yako katika hali ya chini, na hii pia kuku wenyewe alikuwa ananunuliwa katika hali bei nafuu, lakini kufikia sasa hii gharama imeenda juu, madawa yameenda juu. Maanake tumenunua madawa shilingi 200, mpaka sasa hii dawa moja ni shilingi 700, 800, ambapo wale watoto ambao tunawaambia kufikia sasa hii kwamba tuanze kufuga kuku inakuwa ni ngumu wao kujikimu katika hali hiyo, ambapo sasa ni serikali iangalie vijana kama hao itawasaidia namna gani, itawapatia zile funds za kuweza kujikimu katika kimaisha, kwa sababu tumeanza na kuku sisi, ikiwa kuku tunafuga kuku 100 ni shilingi elfu kama 15 gharama yote ya kufuga, eh? Lakini sasa kufikia sasa hii imefikia kwamba kuku 100 ni shilingi 30,000 mpaka 40,000, ambapo sasa kijana atatoa wapi hiyo pesa? Ambapo sasa hiyo inakuwa ni changamoto.
Kalume aliacha kazi ya ukondakta wa matatu na kuingilia ufugaji wa kuku wa nyama ambayo anasema ina faida kubwa.
Nimekuwa kondakta kwanza wa matatu, nikapata changamoto ya kazi ya matatu kwamba kila nikifanya kazi ya matatu kuna vile unawekwa chini kama kondakta, dereva anachukua mtu mwingine. Kwa ajili hiyo nikaamua kwamba ningekuwa na mradi wa kuku. Kukawa kuna brother anafuga kuku hapa, nikaangalia, nikapata ile experience, ikanivutia, nikaanza polepole so that ikanivutia kwamba niko kwa matatu, nikiwa siko na kazi, dereva amenishukisha, ninaweza kujikimu kimaisha hata nisipoenda kule.
Anaitaka serikali kuangalia bei za bidhaa hizo ili kuwezesha vijana kujikita kwenye biashara hiyo.
Madawa kusema kweli yameenda juu, chakula imeenda juu, kuku ameenda juu. Kwa hivyo kama serikali inaweza angalia hapo ikajaribu kuteremsha kidogo, so that hawa vijana tunaowalingania wawe watapata afueni ya mfuko, ile hazina ikiwa hata kama ni ndogo, anaweza kuanzisha hata kama ni kuku 50 so that aweze kupanda juu. Lakini sasa ikiwa iko juu namna hiyo tayari yeye hawezi kuna nini, maanake hawezi tayari kujikimu nani kuanzisha hiyo biashara, kwa sababu unamwambia mambo ya shilingi 30,000 mpaka 40,000, ambapo anashikwa na bumbuazi kabisa, hajui ataanzia wapi, hajui hiyo pesa ataitoa wapi. Unaona? Sasa kwa ajili hiyo nasema serikali iangalie hapo kwenye madawa, kuku, waangalie kidogo, wanaweza kama wanaweza kufanya mikakati gani ili vitu viweze kushuka kidogo, so that hawa vijana wanaoanza wanawazurura zurura na tunawashauri waweze kupata nafasi nzuri ya kuanzisha miradi kama hii na kujikimu kimaisha.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Anastasia Jones.
FIX TV, we can fix it.